Mwanamke mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Nangeli aliamua kujikata matiti yake mara baada ya kuchoshwa na tozo za ushuru wa matiti zilizokuwa zikitozwa na wakoloni wa Kiingereza huko katika taifa la India. Tozo hizo za kushangaza zilitozwa kulingana na ukubwa wa matiti ya mwanamke, ambapo yule mwenye matiti makubwa alitozwa kiasi kikubwa zaidi na yule mwenye matiti madogo ama ya kati pia naye alikuwa na kiwango chake. Katika kisa hicho kilichotokea zaidi ya miaka 100 iliyopita, wanawake walitakiwa kutembea vifua wazi, yani kutofunika matiti yao, huko katika jimbo la Kerala katika taifa la India, katika kijiji cha Mulachpuram maarufu kama ardhi ya mwanamke mwenye matiti na maeneo jirani. Hii ilikuwa ni katika jamii za watu wa hali ya chini, ikiwemo jamii ya Ezhava aliyotokea mwanamke huyo pamoja na jamii nyingine kama Thia, Nadar na hata Dalit. Katika kile kinachodaiwa kutofurahishwa na vitendo hivyo, mwanamke huyo aliamua kuanzisha mgomo kwa kufunika kifua chake popote alipoenda. Baada ya taarifa kumfikia msimamizi mkuu wa tozo hizo za matiti katika kijiji chao, aliamua kumfuata na kumtaka kutovunja sheria zao, huku akimlazimisha kulipa tozo na fine juu. Kwa kile ambacho kinaelezwa kuwa ni hasira na uchungu kwa mwanamke huyo, aliamua kuyakata matiti yake ili kuondoa kero ya tozo hiyo, ambapo muda mfupi baadaye aliiaga dunia kwa kupoteza damu nyingi. Mume wake naye aliamua kujiondosha uhai kutokana na kufadhaishwa na tukio la mkewe kupoteza maisha. Wenza hawa wawili waliaga dunia na ilielezwa kuwa hawakuwa na watoto. Ndugu zake nao wakaamua kukihama kijiji hicho na kuelekea maeneo ya mijini. Inaelezwa mara baada ya tukio hilo kuzua jazba, tozo ile ilisitishwa na kupotea kabisa tangu wakati huo. Hicho ndicho ambacho kilimtokea bibie huyu Nangeli kutoka huko katika taifa la India, ambaye yeye aliamua kujitoa muhanga kwa ajili tu ya kusaidia wanawake wenzake ambao walikuwa wakikumbwa na tozo za ushuru wa matiti. Na mtazamo, weka komenti yako hapo chini.